KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu sana siku nyingine ya JRS Cup. Ni masimu majirani, si zaidi ya kilomita ambayo inawatenganisha wote kutoka zone ya tano. Ni Abetru Habe dhidi ya CD3 Ghetto Boys. Wamekutanishwa kwenye mchezo wa dakika 90 za maangamizi kwenye uwanja wa Seve, huku zone ya 14 knockout, mchezo wa kubaki na kuendelea na safari. Moja kati ya mchezo ambao haujawahi kuwa rahisi, moja kati ya mchezo ambao siku zote huteka hisia za wengi. Ni mahasimu hawa kutoka zone moja. Ni nani kuwa mtawala wa zone ya tano? Orange Abetru Habe ni dhidi ya Ghetto Boys. Taratibu zile zimeanza kutafsiriwa, kupeana mikono, ishara ya kwamba ni mchezo wa familia. Leo tunawatazama vijana wa ndani kweli kwenda kuonyeshana ubora. Kumbuka ligi hii ya JRS Cup ni ligi ambayo haijaruhusu timu yeyote kusajili kutoka nje ya mazingira haya. Ni ligi ambayo inachezwa na vijana wa ndani, ni kama vile CHAN ilivyochezwa na mpaka hivi bado inaendelea kuchezwa, huku hatua ya fainali ikiwa inasubiriwa. Ligi ambayo ni wa vijana wa ndani tu, na hiki ndicho kinakwenda kuonyesha ubora wa vijana wa ndani. Hawa ni Abetru Habe Les Orange ndani ya dakika 90 kwenye uwanja wa Seve, lakini pia ni dhidi ya mtani wake, dhidi ya mahasimu hao CD3 Ghetto Boys. Sasa leo wapo kwenye ghetto moja, nani kuibuka na ufunguo? Naitwa Ishara Updates, hii ni KASACO Media. Baada ya taratibu zote zile za kupeana mikono na kuhakikisha kwamba wamekaguliwa vyema kabisa kusudi kwenda kuzihesabu dakika 90 za maangamizi, na hii hapa ni lineup ya CD3 Ghetto Boys wakiongozwa na Anise Tamaguru, moja kati ya walinzi bora kweli, lakini nafasi ya pili anaichukua Wilonja akiwa uzi nambari 2 mgongoni yuko Haman, uzi nambari 14 mgongoni yuko Jamari, nambari 4 mgongoni yuko Dennis Yekela jitu kweli, nambari 5 mgongoni yuko Sebo Kante, nambari 6 mgongoni yuko Chavi, mchezaji ambaye anaonekana kupanda daraja huyu. Ngoja tuone maajabu yake kwenye daraja la kwanza. Umri kama wa kwake wameshafanya maajabu mengi sana. Ngoja tuone maajabu ya Chavi akitengeneza historia kwenye klabu yake ya CD3 Ghetto Boys. Ana uzi nambari 7 mgongoni, lakini pia yuko Valeri 21 mgongoni yuko Yona 17, lakini nafasi ya 10 anaichukua Sokolo akiwa na uzi nambari 10 mgongoni, 11 na kikosi kinafungwa na Dibal Rastaman, kijana mdogo, mwili mdogo, mwili wa dhahabu, maajabu makubwa ambayo tunayashuhudia kutoka kwenye miguu yake. Hao ndio wachezaji 11 wa upande wa CD3 Ghetto Boys. Na hii ni lineup ya Magurifas wa zone ya tano Abetru Habe, wanaongozwa na Hia Save Deza 30 mgongoni yuko Mwalimu Mwange akiwa na uzi nambari 17 mgongoni, anapenda kujiita Yao Kwasi. Lakini pia nafasi nyingine anaichukua Peter Lubanga Masudi Disconnect yuko pale kwa sababu ya kuendelea kuimarisha ulinzi, lakini nafasi ya tano anaichukua Benton, nambari 5 mgongoni yuko Giri anachukua nafasi na uzi nambari 3 mgongoni yuko Jamba, nambari 8 mgongoni yuko Alex chukua nafasi pia, lakini yuko Cornelio kiungo punda akiwa na uzi nambari 6 mgongoni, Joaquim Seldo akiwa na uzi nambari 7 mgongoni, lakini pia yuko Silva Mbego kutoka Brazil chukua nafasi pale, lakini yuko Garnacho Yoro. Wamekamilisha wachezaji 11 upande wa Abetru Habe ya Magurifasa kutoka zone ya tano. Tayari mali iko katikati mwa uwanja, mstari unaotenganisha furaha na karaha, uchungu na utamu, hasali na shubiri. Mali iko katikati pale, mwamuzi akiwa bado anazisave kumbukumbu zake vyema kweli kwenda kuzihesabu na kuhakikisha kwamba anazisimamia sheria 17 vyema kutoka katika uwanja wa Seve Stadium. Kipenga cha kwanza kimesikika. Karibu sana kutazama dakika 90 kwenye uwanja wa Seve Stadium. Ghetto Boys dhidi ya Magurifaza kutoka zone ya tano Abetru Habe. Kabumbu wanayo Ghetto Boys, ana control man inawekwa kwenye njia za kupita kumtafuta Dibal Disconeta Peter Lubanga anachezwa madhambi na Dibal, mwili wa dhahabu. Mpira unatengwa kwa faida ya Disconnect Peter Lubanga. Sekunde kadhaa tu tayari ashawekwa chini. Ni mchezo wenye pressure kweli, mchezo ambao umeteka hisia za wengi, mchezo wa maajabu. Disconnect Peter kiungo punda Cornelio anaweka ndani kule Garnacho Yoro Garnacho jaribu kucheza, unawekwa ndani tena kule kumtafuta Seldo, mali ya kwanza Seldo anababatiza ile Anise Tamaguru, what a pace! Garnacho Yoro na mali ya kumaliza. Alex fanya acrobatic, mali haijakaa vyema vile anavyotaka. Sekunde chache za moto. Huu sio moto wa makuni, huu ni moto wa gesi, ni kuwasha na kuripuka. Jaribio la kwanza la Abetro Habe, good pass zone ya tano limefeli, akikaa vyema kweli Anise Tamaguru kuhakikisha kwamba analinda nyavu zake vyema kweli. Wilonja anaiweka ndani kule, kabumbu imefika, anaicheza Yona control, anaweka ndani tena kule Wilonja, inagongwa free header kuelekea ndani kule, mali imekwenda nje. Yona anakimbia na space, wanasema hivyo, anajua kukimbia katika nafasi nzuri, mali anayo hair save desire, mpira mfupi kwake Benton kile Kibwana. Joaquim Seldo anaigonga meno ya viatu, lakini anakataa Sokolo. Back pass anaicheza Wilonja, kuna njia za kupita kumtafuta Chavi ambaye ana nafasi ya kuonesha maajabu daraja la kwanza, ikiwa hii ni ligi yake ya kwanza kutoka daraja la pili. Anatumia mguu wa kushoto, umri mdogo kweli. Matamanio ya wengi ni kutazama kiwango bora kutoka kwake Chavi, anayekiwa mahali tena. Chavi mtaalamu, mwili wa dhahabu, anawachekecha, anagonga vibaskeli, weka cross utamu kuelekea nane kule, anakataa. Nafasi nzuri tena, Kampani ya bao la kwanza under control. Majaribio wamejaribu kuyatuliza Petro Habe. Dennis Yekela cheza na Haman, weka majalo ndani kule, inasukumizwa kama ilivyokuja kwa kichwa, anakataa. Jaribu kucheza kama ilivyokuja. Dibal mwili wa dhahabu, mmoja kati ya mchezaji ambaye ana utani mwingi sana nje ya 90 za mangamizi ni Dibal. Goma hajabu makubwa, mpira unatengwa mita 6, anacheza Deza, anakataa na kuondosha mali. Disconnect Dibal under control. Haman mali na mabatiza na kwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys. Anayekewa mali Dibala anakataa, disconnect Peter Lubanga, mali imekwenda nje, kabumbu ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys. Haman poteza mali, inakuwa pasi kijiko kumtafuta Alex Claude. Alex Claude anaomba njia, Garnacho Yoro under control. Garnacho Yoro anaicheza pazuri kweli kumtafuta Claude Alex, weka ndani kule kumtafuta Joaquim Alex, anaijaza kwa mikono yake Anise Tamaguru. Xavi, njia za kupita Yona anakataliwa, anakaa vyema kweli Petro Habe anajistukia, yupo offside Joaquim Seldo. Wanakaa na mali vyema kweli CD3 Ghetto Boys katika uwanja, anapoteza mali. Silva Mbegu kutoka Brazil, Joaquim Seldo jaribu kutafuta njia, anakataliwa. Xavi wakapasi mkaa, wanakaa vyema tena Orange Boys. Benton kile Kibwana anaweka mali juu juu kumtafuta Garnacho Yoro, anakataa Dennis Yakela. Disconnect Peter Lubanga Masud, mwili wa dhahabu Dibal anawekwa pasi njia za kupita. Dennis Yakela weka mali juu juu, Dibal control, weka pasi nzuri kweli, lakini anapoteza mali Aman. Disconnect Peter Lubanga cheza na Alex Claude. Alex Claude anagonga surprise Aman jaribu kutafuta mpira ule, Silva Mbegu kutoka Brazil. Silva weka majalo ndani kule, anakataa Wilonja, pasi ya kifua, ana control Asokolo anaicheza disconnect Peter Lubanga anakataa, ama disconnect mawasiliano yale inaikuwa ndani ya 18. Garnacho Yoro ana control, Garnacho Yoro, mwamuzi anamkataa, yupo katika eneo la kuotea.
Ameanza Denis Yekela, Wilonja, mali ni nyeupe sasa. Chavi anachezea kwenye Chak Chavi na mwalimu Yao Kwasi. Chavi weka majalo ndani kule, anakataa Giri Joseph Mbonye, kile kibwana Kabumbwa nayo mwalimu Mwange weka pass kijiko kumtafuta Joaquim Seldo, mpira unagonga ukuta. Hawa ndio mashabiki wa klabu ya Abetro Habeye, anadunda kweli. Mashabiki kutoka zone ya 5 wanatambiana kweli. Joaquim Seldo anakiwa mali. Kampeni ya kwanza wanayo Abetro Habeye, Kabumba nayo Joaquim, cheza kwake Alex Claude anakanyaga nyoka, lakini bado kuna nafasi katika njia ni Disconnect Peter Masudi, weka cross utamu kuelekea ndani kule kwake Seldo, poteza mali ile. Silva mbegu kutoka Brazil anaichonga kipimo sahihi, anakataa Aman Dibal kwa faida ya Ghetto Boys. Ni kona ya kwanza inawekwa cross ndani kule, anakataa. Wow, what a save! Si bahati mbaya kujiita hair save. Courtois anapenda kujiita hivyo kama jina la utani, anaitwa Deza. Fantastic save and golden save, huenda ikawa ni save ya thamani kwenye huu mchezo. Ameifuata huko huko njia za ndege, hakusubiri utue. Mikono ya thamani ambayo inawavusha siku zote Abetro Habeye. Ni kwa ndani tena kule ndani ya penalty area, katika nafasi nzuri ile inajibiwa kwa kichwa, hatari katika lango lile, anakataa tena Deza. Wow! Wow! Asalalek kudadek, kazi ngumu kweli anaifanya Deza. Hii ni kazi ya wanaume, si kazi ya vijana. Hair save. Kitambo tu nimewahi kuzungumza ajengewe sanamu Deza, lakini kuna namna amenipuuzia, lakini mikono yake imekuwa ni ya thamani kweli, hasa kuna mashindano ya hapa ndani. Anakataliwa, mali safi katika uwanja. Alex Claude inawekwa pasi ndani kule, inapenyezwa tena kumtafuta katika nafasi, anawekewa mali ni Sebo Kante, kama ulivyokuja na ucheza vile vile, anakataa Joseph Mbonye. Jamba control Chavi, maajabu ya soka kwenye mguu wa mtoto mdogo. Mali imefika Asokolo anaiweka ndani kule katika majaribio tena, Deza anakataa na kuondosha mali ile, bado tabu iko pale pale. Sebo anaikanda mali imepanda ngazi, imekwenda nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys.
Ana ile flexibility ya kusema kwamba
Anaiweka ndani kule, anakataliwa, cheza madhambi, anampelekea pumzi ya moto, anaitwa kiungo punda Cornelio Dibal. Dibal V8 unaweza kumuita hivyo kama unazijua gari za V8, basi thamani yake ndiyo thamani ya Dibal. Rastaman V8 anaiweka ndani kule, njia zinapita, lakini amezifunga mchezaji Aman. Control Alexi Claude Disco nitapita Lubanga Ganache Yoro Ganache kwenye kijiji anawekwa chini, mwamuzi anasema ni no foul. Disconnect ame disconnect mambo jamba katika uwanja, samaki kwenye maji ni kwake kiungo punda, kiungo punda cheza na Alex Claude Disconnect Peter Lubanga, kuna kitu kinatafutwa hapa. Disconnect Lubanga Maseudi weka ndani kule, mpira umepanda ngazi, imekwenda nje juu ya milingoti mitatu, mali inaokotwa huko, mpira unawekwa mita 6, goal kick anaanza ni Sita Maguru.
Kwa mfano angalie hawa nani wa
Mali imeanzishwa katika njia anayo Wilonja under control Sokolo Joakim Kiungo Punda anazunguka na mali, anatamba nayo Valeri. Back pass kwake Kante, inaelekezwa kumtafuta Aman, imefika, maelekezo ni sahihi. Haman anaijaza ndani kule katika nafasi kumtafuta Yona. Mwamuzi anamnawa offside, yupo katika eneo la kuotea.
Sudi njoo. Sudi. Masudi.
Mpira unatengwa kwa faida.
Hapana, nimeona miskolo yako hii mara moja tu.
Anacheza air save,
Mke wangu hajanipigia simu.
lakini bado yuko chini mchezaji wa Ghetto Boys baada ya kukutana katika nafasi moja na kiungo Punda Cornelio. Kuna namna tu atakuathiri. Huyo ndio Cornelio, huwezi kutoka salama ukiingia kwenye miguu yake. Lakini hata hivyo mchezaji Peter Masudi Disconnect anazungumza na kocha wake Demuto, wanajaribu kupeana mbinu namna gani anaweza kushambulia na kuwa mwepesi kuja kuweka ulinzi kwa nyuma, lakini bado matibabu yanaendelea kwa mchezaji ambaye hakutoka salama kwenye miguu ya kiungo Punda Cornelio. Under control Valeri Okamali nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Nyuki kutoka zone ya 5. Joakim anajaribu kumdanganya Wilonja, ondoshwa nje ile mali ya kurusha tena. Mwalimu Mwange ya Okwasi cheza na Jamba. Jamba katika njia zile anamdanganya mtu lakini anapewa ugali, wanakaa vizuri tena. Ghetto Boys amecheza madhambi lakini faida wananufaika Abetro Habei. 20 kipindi cha kwanza zimekatika, bado dakika 25 kukamilisha 45 za kipindi cha kwanza. Matokeo bado ni 0-0. Manyuki bado kuwalambisha asali Ghetto Boys, huku Ghetto Boys pia wakiwa bado hawajaachia ufunguo wa ghetto yao. Benton anacheza nje kabisa ya 18, anakataa V8 Dibal Silva Jamba. Jamba anaiomba njia, cheza na Garnacho Yoro. Garnacho anamwacha wa kwanza, weka pass chini chini katika njia zile, anakataa na kuondosha mali Wilonja. Garnacho Yoro tena wabatiza, weka pass kisigino, lakini haina madhara. Disconnect Peter Lubanga Masud Cornelio anaiweka kwenye njia, mali bado naishi. Haman anaweka minyama pale, mpira umekwenda nje, wananufaika na mali kwa kutenga mita 6 Ghetto Boys. Na kwenda kucheza Anicet Magru. Anicet Magru ameanzisha mali kwake Jamari, weka mpira juu juu ndani kule, anakataa Benton. Jamba back pass kwake Benton, inawekwa kwenye njia kwenye chaki kule kwake Yao Kwasi Mwalimu, cheza ndivyo sivyo. Jamari Wilonja naye anaiweka juu tena, lakini Benton anaikataa kwa kichwa. Valeri Shavi, Chavi tena, Chavi anawakataa, Chavi anaweka shuti na mabatiza ile, anakaa vizuri tena Ghetto Boys, cross utamu kuelekea ndani kule, Haman anakutana nayo, cheza kama ilivyokuja, lakini disconnect Masudi Peter Lubanga amekataa, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys ambao hawataki kuachia ufunguo wa ghetto. Imeondolewa eneo la hatari, lakini Dennis Yekela katika nafasi ile anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul. Cheza madhambi mchezaji Disconnect Peter Bareko chini, anaugulia maumivu.
baada ya kukutana, lakini kipenga kimesikika. Cheza Sokolo anaweka ndani katika nafasi nzuri, anakataa ya save haraka bila kupoteza muda. Counter attack inakwenda kutengenezwa na Yao Kouassi, weka pass kijiko inakataliwa kwa kichwa ile, kurudi nyuma, anaizamisha nyuma ya ukuta Jamari Benton, back pass kwa Kediza, inaweka katika nafasi ile, anaichukua Benton tena, Benton mali wanaondoka nayo Manyuki kutoka zone ya tano, kiungo Punda cheza na mwalimu Yao Kouassi, ilivyokuja ndivyo alivyoipeleka kumtafuta Joakim. Ni Joakim tena katika nafasi, Joakim anacheza vibaskeli kutafuta tobo pale, lakini Dennis Yekela anamkataa Joakim, gonga tackling, mali imekwenda nje. Anise Tamaguru anawekewa mali, mlinda mlango wa Ghetto Boys. Ulonja kumtafuta Shavi, namba ni sahihi, amepatikana. Cheza nyuma ya ukuta, V8 weka shuti kule, mali imekuwa ni off target. Anakataa Dennis Yekela, mwalimu Yao Kouassi amekutana na meno ya viatu kutoka kwake Bulonja, inafunikwa ni friki kwa faida ya Manyuki kutoka zone ya tano. Anaitwa Nyuki wa zone ya tano. Jamba mpira mrefu kumtafuta Disconnect Masudi. Sebo Kante anaiweka kwenye njia, imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Nyuki wa zone ya tano. Masud Peter Lubanga anayo mali katika nafasi ya kurusha. Joaquim Seldo Silva, Masud Peter Lubanga cheza na Silva tena, 1-2 Lubanga, Masud Peter Disconnect, Cornelio Kiungo Punda, Alex Claude katika nafasi anamtafuta Kiungo Punda, anawekewa tena Alex Claude ndani ya 18, anazima vyema kweli taa ya mafanikio Dennis Yekela. Sebo Kante weka pass bapa V8 D ball pewa mkono, mali imerudi nyuma kwake Deza. Mpira umeanzishwa kwa fair play baada ya mwamuzi kusimamisha yeye. Dakika 35 zimekatika, matokeo bado ni 0-0, bado dakika 10 kumaliza 45 za kipindi cha kwanza. Njia za kupita Yao Kouassi Mwange kwenye pressure, anaweka mguu sasa. Mwange anautanguliza kumtafuta Ganacho Yoro, mwamuzi anamkataa, yuko katika eneo la kuotea. Kipenga kimesikika, ni offside. Wanatenga mali Ghetto Boys, wana ufunguo wa ghetto. Mpira mrefu kumtafuta Chavi, anauvuta Chavi, back pass Wilonja, Wilonja Valeri Wilonja acheza na Sokolo katika uwanja ni patupu, anamwacha Benton chini, anaweka mali safi kweli katika nafasi kwa Sedetura, ni V8 anakataliwa ile nafasi ya thamani kweli, dakika 36. V8 Dibal anaipoteza nafasi ile, anaona mikono ya Dezani mirefu kweli, popote anapojaribu kuiweka mali mikono yake inafika. V8 Dibal anazungumza na benchi lake la ufundi Kwamba nilijaribu kuweka kule kunakotagia kuku, lakini tayari mkono wa Deza ulikutaniwa pale. Kwenda nje Dibal kwa mazungumzo zaidi na mwalimu wake. V8 Dibal, unaijua thamani ya V8? Mkaulize bei ya gari za V8 ndiyo huje tuongee kuna meza moja. Hiyo ndio thamani ya Dibal. 11 mgongoni, rasta kichwani, mwili mdogo kweli, anaikosa nafasi ya thamani ile, lakini kuna namna hajaboeka na kile alichokifanya, bado anayo morali ya kuendelea kucheza. Dakika 37 zimekatika, bado dakika chache kumaliza kipindi cha kwanza 45, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, lakini bado wote wana nia ya kuhakikisha kwamba ni washindi wa mchezo leo. CD3 Ghetto Boys wamefika katika mlango wa Manyuki wa zone ya 5 kwa nafasi 5, huku Deza akisevu mipira 4 kwa mkono wake na mpira mmoja ukienda nje, shoot off target. Lakini pia upande wa AB3 Abeille wamefika katika mlango wa Maguru Aniset Nyanda wa Ghetto Boys mara tatu na Aniset Maguru akizima mara tatu pia. Hii ni ishara ya kwamba si wanyonge, lakini pia katika majaribio CD3 Ghetto Boys wamekuwa na wakati mzuri kwa sababu wamekuwa na nafasi nzuri ambazo hawajazitendea haki. Nafasi 5, huku upande wa Ghetto Boys wakiwa na nafasi 3 ambazo Aniset Maguru amekaa vizuri kweli kuhakikisha kwamba ulinzi unaendelea kuimarika. Mali imeanzishwa katika nafasi ile anayo Joseph Mbonye, lakini mwamuzi anasema kwamba tuanze nyuma. Deza cheza na Benton, anaunua mpira juu juu kumtafuta Ganache Yoro. Asokolo Valeri cheza na Chamvi, tayari yuko pale Benton Chavi wa kwanza kwenye mpira, anacheza kama vile hataki, lakini ni ajabu kweli kuendelea kumtazama vile anafanya mpira kumtii. Mali imetoka nje, ni kabumbu ya kirusha kwa faida ya Manyuki wa zone ya 5. Wow, ni mali ya kutenga. Mwamuzi amemtafsiri Chamvi kucheza madhambi. Nyuki wa zone ya 5 wanatengeneza mpira mrefu kujaribu kumtafuta back pass. Wilonja weka katika nafasi kwake Aman. Haman na mali anausafirisha kumtafuta Valeri. Control Vale weka kwake Chamvi. Kwake Chamvi mpira unatii, weka cross ndani kule, unadunda mbele ya Deza kutoa save, lakini hauna punch. Mali anayo Benton, cheza njia za nyoka. Ganacho Yoro, Yoro Ganacho katika uwanja. Silva Alex Claude kiungo punda anamtangulizia Ganacho Yoro katika nafasi, ametoka Anise Tamaguru, anaimarisha ulinzi. Anise Tamaguru anamzungusha Anise Tamaguru, amechezwa madhambi langoni, ni patupu, mwamuzi anaifunika ile free kick. Ni free kick kwa faida ya Ghetto Boys wenye ufunguo wa ghetto. Mwamuzi anazungumza na Cornelio, yuko chini naoza wa Ghetto Boys Dennis Yekela, baada ya kwenda kuweka ulinzi zaidi na kuimarisha, huku akiwa tayari ametoka langoni Anise Tamaguru, kitendo kilichopelekea pressure kweli kuelekea katika mlango, lakini waliimarika vyema kweli. Ni free kick.
Anisa Tamagru, Benton Mwili Nyumba, Disconnect Masudi Peter Lubanga anaiweka kwa mtafuta Garnacho Yoro, Sebo Kante, Yoro Garnacho, mpira ni wa kurusha kwa faida, anawekewa V8, V8 Dibal, V8 Dibal anachekecha na kuweka majalo ndani kule, lakini ni patupu kwenda kuchukua kabumbu. Deza weka mali juu juu kwa mtafuta kaa vizuri Jamari Wilonja Asokolo Chamvi jaribu kuipenyeza lakini anawabatiza Jamba, mpira mrefu kwa mtafuta Garnacho Yoro huko juu juu kweli, Dennis anakataa kwa kichwa, nafasi nzuri tena kwake Silva anaitanguliza kwake Garnacho Yoro, Garnacho Yoro katika nafasi, weka V pass kwake Silva. What a shoot! Silva ametengewa mali na Garnacho Yoro, amevuja jasho kweli. Garnacho Yoro anamtengea mwanangu, maliza sasa mwanangu, kula chakula hicho. Silva ameamua kushinda njaa kuliko kushinda CD3 Ghetto Boys. Karema uwanjani ya Sokolo, fanya back pass kumtafuta Valeri Jamari, under control Wilonja Valeri, kampeni ya moto hii, ukiwa na kijani tu tayari wewe ni mtawala. Njia za kupita Chamvi Asokolo anawekewa Chamvi tena mali. Wow, what a game! Ni Chamvi tena anamkataa mtu vyema, weka cross ndani, utamu kuelekea ndani kule, wow, kwenda nje. V8 D ball anaona mali hiyo inakuja kutua, lakini kuna kitu kimemdhubaisha. Nini hiko?
Alex, Alex, toka Alex.
Mali inatengwa mita 6, anacheza Deza. Under control Asokolo anaiacha mali. Iman weka cross na babatiza kabumbu ya kurushwa. Maondoa eneo la hatari. Jamba Alex Claude jaribu kuondosha na babatiza. Disconnect Masudi Peter Lubanga weka mali ya uwanja. Alex Claude Garnacho Yoro, wow, anaiweka katika njia kumtafuta kiungo punda mwalimu yao Kwasi Mwange, weka mali juu juu kumtafuta, anaituliza Garnacho Yoro, weka shuti na babatiza. Control Ulonja Asokolo Chamvi Ulonja Valeri jaribu kuipenyeza pasi ile, anakataa mwalimu yao Mwange, acheza ndani kule mafichoni, lakini Jamari ameifichua na kuiweka kwenye njia za Wilonja. Asokolo Kake weka pasi kijiko, Chamvi anacheza tu na mwili kujaribu kuupisha mpira. Jamari jitu kweli, mzamisha mali nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya nyuki wa zone ya 5. Under control inawekwa tobo. Yoro Garnacho na wacha wawili, nafasi ya samani. Yoro Garnacho anajaribu kumtengea mtu lakini anakataa ile. Sebo Kante anaimarisha ukuta. Dakika 2 zimeongezwa kufidia 45 za kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa bado ni 0-0, 0 bin yai ni mtungi bin sufuria. Yanaweka katika njia tena Valeri Vale Valeri na Asokolo, Asokolo na Valeri. Valeri anaiweka katika njia tena kumtafuta Asokolo, mawasiliano sio sahihi. Mari ya kutengwa kuna mita 6 kwa faida ya kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma kwa nyuki wa zone ya 5. Jamba weka mpira ndani kule kumtafuta Ganacho Yoro, lakini maji yamekuwa ni marefu kweli. Jamari anauficha ndani katika uwanja. Asokolo inawekwa katika space, kitambaa kimepanda, kipenga kimesikika, yuko katika eneo la kuotea. Mali inatengwa kwa faida ya nyuki wa zone ya 5. Benton kile kibwana wakamali juu juu, inapenya ile, lakini tayari Ramos amechukua nafasi. Mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika bila bila, ni 45 nyingine kuja kujibu nini kinatokea ndani ya dakika 90 za mangamizi. Inaitwa Ishara Update na hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Welcome back again mabibi na mabwana, mafans wa Kasaco Media, karibu tena kwenye kipindi cha pili 45 ndani ya dakika 90 za mangamizi. Ni AB3 Abeille dhidi ya CD3 Ghetto Boys, na tayari mali iko katika njia za kupita, tafuta nafasi katika njia kule, lakini amekaa vyema kweli. Mali ni nyeupe, Ghetto Boys wanatamba nayo. Chamvi mpira mrefu kweli ndani kule katika nafasi, good position, anawekwa nje ile, jaribu kuinua lakini poteza nafasi ya samani kweli. Disconnect Masud Peter Lubanga. Silva anaitanguliza kumtafuta Alex Claude. Claude Alex jaribu kucheza na Silva 1-2, anapoteza mali, anapenyezwa tena huku kwake Joaquim Seldo. Matafsirika tayari ametoka eneo la kuotea offside. Ganacho Yoro anaipenyeza pale, lakini anajaribu kumtafuta Joaquim, anakataliwa. Chamvi na gongwa tackling nzuri, anakaa vizuri. Valeri weka pass kijiko, anakaa vizuri tena Petro Habe. Chamvi anaichoma ndani kule, Chamvi kumtafuta V8, nafasi nzuri tena kwake Yona, lakini wa kwanza amekuwa ni Deza Courtois save. Ni free kick kwa faida Abetro Abe katika nafasi ya kutengeneza bao la ushindi na la uongozi. Silva anaiweka ndani kule, Jamba anairejesha kule katika nafasi. Oh, wow! Ni kiungo punda, kalamu nyekundu, anawasimamisha manyuki wote wa zone ya 5. Wanasema kwamba tumemaliza. Iliwekwa cross utamu kuelekea ndani kule, Silva fantastic cross ikakutana na kichwa cha Jamba, akaiweka kule kunakotagia kuku, akakwenda kuvunja mayai Cornelio.
Pike Rouge, kalamu nyekundu, kiungo punda kweli. Kelele zote hapa ni za Nyuki kutoka zone ya 5. Kalamu nyekundu, kiungo punda Cornelio, namba 6 ya kuishi, namba 6 ya samani. What a goal! Alikwenda kumaliza kile ambacho alikianzisha Silva, akakipokea Jamba, akamaliza Cornelio, kiungo punda kweli. Hii ndiyo maana ya kuwa kiungo punda. Ghetto Boys wameachia ufunguo wa ghetto. Sasa ghetto liko wazi. Bisho anasema tulieni, GBL tunazo, yani tunawagonga mziki alafu tunawagonga mabao. What a goal! Mpira umeanza katikati ya mstari. Kabumbu wanayo Ghetto Boys ambao wana kazi kubwa sasa ya kusawazisha kisha kutafuta bao la uongozi. Kwa tafsiri nyepesi, wanayo kazi ya kufanya comeback. Watu wa Spain wanasema remontada. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Nyuki wa zone ya 5. Goodfather Cornelio, kiungo punda, mpira mrefu ule anaucheza Ramos Asokolo, anautanguliza kumtafuta Yona. Yona anacheza baskeli, Yona anakataliwa na Joseph Mbonye. V8 anaiweka ndani kule, imeondoshwa na mwalimu ya Ukwasi, mali imekwenda nje, anajaribu kuifuata Garnacho Yoro, lakini hakuna namna, anahitaji kuwazima mapafu ya mbwa. Dennis Yekela cheza na Chamvi, anawekwa chini, lakini bado kuna safari na muziki, njia zinapatikana. Valeri anawaacha watu chini. Valeri weka cross ya chini chini, kazi ya kumaliza ile patupu. Alex Claude anapoteza mali, Sebo inababatiza VA itanawekwa chini, wanakaa vizuri na kuimarisha ulinzi. Nyuki wa zone ya 5, Dennis Yekela, Ramos, kiungo punda, Godfather wa mchezo, kalamu nyekundu. Ni mkwaju wa free kick wananufaika Ghetto Boys wakiwa nyuma ya bao moja, wameachia ufunguo wa ghetto yao. Shamve anacheza ndani kule kumtafuta Dennis Yekela, lakini tayari Deza alikwenda kujaribu kumtisha na kumzubaisha. Mpira wa kucheza mita 6. Deza anaiweka juu juu ndani kule, anakataa Wilonja. Jamba Garnacho Yoro. Yoro Garnacho anaigonga kisigino, lakini imeishia pale pale. Tobo imepatikana, nagongwa tackling, mali imekwenda nje. Anaitwa Jamba akicheza assist ya Hida. Shamve anawekewa mali, inawekwa cross ndani kule, anakataa Joseph Mbonye. Sebo Kante inaondolewa na kiungo punda, inarejeshwa ndani tena katika nafasi. Disconnect Masudi Peter Lubanga. Ramos anajaribu kuiweka ndani kule, Valeri Jamba anaiweka pass kijiko kumtafuta Garnacho Yoro. Mali safi kwenye mguu wa Garnacho Yoro, yeye na Wilonja, anamwacha Wilonja. Garnacho Yoro anaichonga ndani kule katika nafasi kumtafuta Chwakim. What a pass Garnacho Yoro. Huwezi kuwa shabiki wa Manchester United alafu kujua kabumbu isiwe asili yako. Kumbuka huko ndiyo safari ya utamu ya CR7 ilianzia. Ni mali ya kurusha kwa faida Ya nyuki wa zone ya tano, Alex Claude Disconnect Peter Lubanga Masud cheza na Alex Claude katika njia. Alex Claude anaizamisha ndani kule, mekuta Ulonja anamweka chini mwalimu Mwange ya Ukwasi. Shamvi napokea kadi ya njano mwalimu Mwange ya Ukwasi akiwa na password ya 17 mgongoni, na ukimwangalia kweli yeye na ya Ukwasi ni kama familia moja. Anaitwa mwalimu na kweli ni mwalimu, anafundisha primary school, anatoa elimu pale, anahamisha maarifa kwa watoto wadogo. Mara imekwenda nje ile ni kurusha. Shamvi kiungo punda Garnacho Yoro, mwalimu ya Ukwasi, Dennis Yakela, Valeri anawekewa mali tena, Shamvi anaivuta kutoka nyuma, weka cross ya chini chini, Shamvi inawekwa nje ile. Joseph Mbonye kuna namna alitaka kuchomesha pale. Ni kona kwa faida ya Ghetto Boys ambao wamepoteza ufunguo wa ghetto yao. Wanayo kazi ya kuhakikisha kwamba wanaurejesha ufunguo huo. Come back. Inaekwa kona ndani kutoka nafasi, inaondolewa katika eneo la hatari. Silva mtaalam weka mpira mrefu kwenye safari ile ya kumtafuta Garnacho Yoro. Mawasiliano yamefika. Garnacho Yoro, Garnacho Yoro anaiminya, anayo mali Garnacho Yoro anawekwa chini, mwamuzi anaifunika. Ni mkwaju wa penalty, aidha ni nje ya 18. Garnacho Yoro mchezaji wa thamani anawasumbua mabinti nje ya uwanja na anawapatia raha ndani ya uwanja. Huyu ndio Garnacho Yoro, shabiki nguli kweli wa Maniu. Ni friki kile, hakuna namna nyingine tofauti na mpira kutengwa eneo ambalo madhambi yametendeka. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Ni ndani ya penalty area au ni nje ya mita 18? Lakini hata hivyo mwamuzi anaonekana kusafiri miguu kadhaa, lakini amekatishwa safari yake. Inaonekana ni kwenda kuangalia nini kinaendelea kwenye mlango wa AB3 ABEILLE, ambapo kuna mchezaji anaonekana kwamba ni namna gani afya yake si nzuri. Anapokea huduma kutoka kwa daktari wa timu ni Cornelio kiungo punda.
Jana.
Lakini hata hivyo
Nasimamia sheria na hivyo huwa vinatukosti sana. Hata kama unaijua sheria wewe mtangazaji, kuna namna hautakiwi kuisema kabla mwamuzi hajaitafsiri.
Ni free kick kwa faida ya nyuki wa zone ya tano, Orange Boys. Kumbuka bao la kwanza limepatikana kwa mkwaju wa free kick, na hii ni free kick nyingine. Nyuma ya mala amesimama Joseph Mbonye na Garnacho Yoro. Garnacho Yoro anaiweka ndani ya babatiza kule. Mali imeondoshwa katika eneo la majaribio, lakini bado kunayo tabu. Joseph Mbonye weka ndani kule, mkwaju ule unajaa kwenye mikono ya Anise Tamagru. Anise Tamagru mwaga maji katika uwanja. Kiungo punda Cornelio Shamvi anaiweka nyuma ya ukuta kumtafuta Sokolo. Nafasi nzuri hii, jaribu kucheza na babatiza, ni kona. Dakika 15 kipindi cha pili zimekatika.
Matokeo akiwa ni 1-0, wananufaika Nyuki wa zone ya 5. Mwamuzi anajaribu kuweka usalama nyuma ya mlinda mlango Desire save. Nafasi ya kona kwa faida ya Ghetto Boys ambao wana kazi kubwa ya kurejesha ufunguo wao, kuhakikisha hata mikwaju ya penalty inajibu nani mwenye tiketi ya kuingia raundi ya tatu. Kona amekwenda nje, mpira unarudi mita 6. Joseph Mbonye weka maji katika uwanja, back pass Alex Claude anaodokoa mpira na mali tena Alex Claude unasogezwa katika njia zile, kutana na Ramos, fanya back header, chukua mali Aniseta Magru Gurufaza kutoka Bujumbura. Katika uwanja nagonga tackling ile, lakini haijawini, inapenyezwa pass, lakini ni kama kumpasia Joseph Mbonye. Jamba, wow, Jamba tena na mali. Jamba anaomba njia, anasema kwamba sogea nikuwekee mali. Disconnect Masud Peter Lubanga kwenye njia, ameanza sifuri, cheza na Deza hair save, anainua mpira juu juu kumtafuta mwalimu. Control ya Ukwasi, weka pass kijiko, unazishuhudia Ulaya tu, kumtafuta Garnacho Yoro, ametafuna wingu. Garnacho Yoro ndani ya 18, Garnacho Yoro acha v pass, ni Silva anaupangazi mpira, anaweka juu ya mtandao wa panya kule, mali imekwenda nje. Mipira miwili na hesabu sasa. Garnacho Yoro anamtengea Silva. Blaza maliza hizo. Wametoka kijiji kimoja, kuna namna, kuna DNA ya undugu unafanya kazi. Anamwekea mali tu, lakini Silva amekuwa ni mgumu kweli kuona milingoti mitatu. Kiungo punda Disconnect Masudi Peter Lubanga anaficha mali kule ndani kumtafuta Joaquim Seldo. Valeri Wilonja Karere mauwanja cheza na Sokolo, kiungo punda inasogezwa kumtafuta V8 Dibal, lakini mwalimu Yao Kwasi Mwange anauweka nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys. Wamepoteza ufunguo, kazi ni kuzitafuta. Chamvi Wilonja anaweka maji ndani kule, anakataa kiungo punda. Silva anawatoroka na kuicheza Garnacho Yoro. Garnacho Yoro, mwamuzi anamkataa, anamtafsiri kuwa katika eneo la kuotea. Mali inaanzishwa kwa kutenga. Dennis Yakela, back pass kwake Wilonja. Wilonja anapoteza mali ile, mwamuzi anakuwa upande wake. Alex Claude amembutua. Shamvi anaipenyeza pazuri nyuma ya ukuta kumtafuta V8, nawekwa nje na Joseph Mbaunye. Mali ya kurusha Valeri Vale, wow, ni Vale tena kwenye wingu la orange. Vale anawatafuna, anakataliwa kwa tackling, inasogezwa kwenye njia za kupita. Yoro Garnacho anawakata tu. Yoro Garnacho anaiona njia. Yoro Garnacho, mpira umekuwa ni mrefu, anatoroka. Nafasi nzuri tena hii kwake Silva. Silva anayo mali, anawazungusha, fanya back pass kwake Disconnect Masudi Peter Lubanga. Masudi kwa cutting nzuri kana ile mali inakwenda katika nafasi nzuri, lakini anakaa vizuri Dennis Yakela.
Control anafanya kazi kubwa kweli Garnacho Yoro kuhakikisha kwamba watu wanaibuka na ushindi.
Dogo anatumika lakini
Masi Junior back pass, anawekewa mali tena. Masi Junior anapoteza mpira, lakini mwamuzi anakuwa upande wa Ghetto Boys baada ya Jamba kucheza madhambi. Asokolo anainuka, yuko tayari kuhesabu dakika 20 za kubaki. Dennis Yekela, Dennis Chuma weka nyuma ya ukuta katika nafasi nzuri ile ndani ya 18. Deza anauchukua mali. Disconnect Masudi Peter Lubanga anatafuna miguu kadhaa kuelekea ndani kule, anaweka mali. Joaquim Seldo yeye na Jamari, back pass kurudi nyuma kumtafuta Maguru, mali imekaa. Aniseta Maguru, mpira mrefu amekanyaga nyoka, ni mali ya kurusha. Alex Claude inawekwa juu kumtafuta Alex Claude, anawadanganya, anaipata njia Alex Claude nje ya 18 ni Alex, cheza na Garnacho Yoro. Garnacho Yoro anawavuta, weka shoot kuelekea ndani kule, what a shoot Garnacho! Hata ile ni golden save kweli kutoka Anicet Maguru. Ni kama alikuwa na darubini, anaona kinachokuja kina shindo, ngoja nijipange. Anicet Maguru amepunguza idadi ya mabao kwenye mchezo wa leo. Ni kona. Silva mwamba wa kucheza mipira ya kufa, inakandamizwa ndani kule tena inakwenda nje. Anawekewa mali Masi Junior. Masi Junior anawakatana kuitanguliza, poteza mali. Mwange Mwalimu Claude, mwamba wa kucheza pass kijiko, anawapa ishara ya kupanda, tuelekee juu. Dakika 15 tu zinasalia kukamilisha dakika 90. Karere mauwanja, Jamari anaificha mafichoni kule pasina kuiona. Manyuki wa zone ya 5 wanaifichua mahali ile, wanakaa vizuri tena. Abetruhbe Disconnect Masudi Peter Lubanga anasema njooni, space ni kubwa, njooni ni wape mali. Silva mwamba wa kucheza mipira ya kufa, ana control Jamba, poteza mali ile Jamba, faida kwa Ghetto Boys inatangulizwa ndani kule. Joseph Mbonye yeye na kile kibwana Benton amekaa vizuri pale kuimarisha ulinzi. Chavi anautanguliza ndani kule kumtafuta Yona, anakwenda kujichukulia mali tu kama si kujiopolea. Poteza dakika kiaina, poteza dakika kiaina ile, alafu anafanya surprise kwa kuinua fantastic kweli, anaigonga mpira unamtii unamfuata. Jamari anaifichua Asokolo Claude anakanyaga nyoka. Maamuzi anasema ni fair challenge, inawekwa ndani kule, imekwenda nje. Mali ya kurusha kwa faida ya Nyuki wa zone ya 5. Jamari mwondolewa katika eneo la hatari, mali iko juu. Maamuzi anazimaliza dakika 90 za maangamizi kwenye uwanja wa Seve zone ya 14, huku wakiibuka washindi kwa bao moja ambalo amelifunga kiungo punda Cornelio Kalamu Nyekundu. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, na sasa tumetamatisha vyema kabisa, huku washindi wakiwa ni Manyuki wa zone ya 5. Naitwa Ishara Update, niko na Omi Kane Kikofia kuhakikisha kwamba tunafika tamati ya JRS Cup, nikikuletea mshindi wa kwanza ambaye atajishindia taji nono kweli. Tukutane raundi ya 3.
Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.